Bwana asifiwe sana. Je, mmepokea salamu kutoka Kalamai? Wanawapenda sana na walikuwa na furaha kuniona na pia kuwapelekea salamu zenu. Bwana asifiwe sana. Fungua tu Biblia yako katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri sura ile ni ya 7 mstari wa 13, alafu tutaruka kwenda sura 11 mstari wa 3. Sura ya 7 mstari wa 13 unasema, tafakari vyema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile alichokipotosha yeye? Amen.
Amen.
Twende sura 11 mstari wa 3. Inasema, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nazungumzia ni nani awezee kukinyosha kile ambacho Mungu alikikunja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni nani awezee kukinyosha kile ambacho Mungu amekikunja? Mstari ule wa 13 wa Mhubiri 7, hilo swali limekuwa pale. Ni nani awezee kukinyosha kile ambacho Mungu alikipotosha au alikikunja? Nataka tu tutiane moyo siku ya leo, kwa sababu ya mahangaiko na shida za dunia, watu wako na stress. Kila mtu kuna jambo linalomsumbua, kila mtu kuna jambo linamleta chini, kila mtu kuna jambo linamsumbua, na hiyo imeleta stress maishani mwa watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndiyo chanzo cha magonjwa mengi katika miili yetu, kwa sababu akili za mtu zikiwa zina shida na mwili wake una respond kwa hiyo shida, basi mwili huanza kuanzisha magonjwa, na magonjwa haya hayaponi kwa dawa, hayaponi kwa maombi, yanapona ukiwa una amani moyoni mwako. Kuna vitu vingine hata havitaki kuombewa. Haleluya.
Amen.
Ni uwe tu na amani moyoni mwako, alafu hali zingine zinaondoka zenyewe. Lakini kama hauna amani, kuna magonjwa hata ombewe vipi hayaponi. Hata uende kwa specialist namna gani hayawezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ilianzishwa na stress, ilianzishwa na kuvunjika moyo na kuletwa chini, hasa magonjwa ya pressure sana sana mengi inaletwa kwa sababu mtu ana stress. Magonjwa ya vidonda vya tumbo mengi yanaletwa kwa sababu mtu ana stress. Haleluya.
Amen.
Watu ambao wanaweza kutuletea stress sana ni watu walio karibu na sisi. Kama kuna mtu anaweza kukuvunja moyo mno, ni mtu aliye karibu na wewe, yaani mumeo, mkeo, watoto wako, wazazi wako. Haleluya.
Amen.
Mchungaji wako, mshirika ambao mnashiriki naye, yaani watu ambao hutarajii kwamba huyu anaweza kuvunja moyo. Hao ndio watu wanaoleta stress sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mhubiri sura 7 Mstari wa 13 umeuliza swali kwamba ni nani aweze kukinyosha kilichopotoka au kilichokunjika? Who can straighten what God has made crooked? Hallelujah.
Amen.
Jibu ni rahisi sana, hakuna isipokuwa Mungu mwenyewe ndiye anaweza kukinyosha kile kilichofanya nini? Potoka au kunjika. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ana kiwango fulani cha kukunjika au crookedness. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mwanadamu kuna mahali alijikunja. Awe mumeo kuna mahali amejikunja, mkeo kuna mahali amejikunja, watoto wamejikunja. Haleluya.
Amen.
Wazazi wako wamejikunja. Kila mtu kuna mahali amejikunja. Kwa hivyo ukitafuta yule ambaye yuko straight utatafuta sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Miaka hiyo tukiwa vijana, wakati ambapo tulikuwa tunaenda tunataka kujenga zile nyumba za kwanza, kule nyumba nyumbani wanaita isimba. Haleluya.
Amen.
Nyumba ya ujanani ingekuwa nyumba ya msonge, yani hut kwa Kiingereza. Ukuta ni udongo, juu ni nyasi, alafu unaifanyia ukarabati, ni kama unaipiga plaster, unachukua maji ya ng'ombe na nini na udongo unachanganya, alafu unaipiga plaster na mkono. Alafu hapa kwa floor pia unachukua maji ya ng'ombe unatandika, unatandika, alafu unachukua aloe vera, vile ina miba hivyo, unachora nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unachora maua kwa floor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu akiingia kwa nyumba yapendeza, na wewe pia unajivunia nina nyumba. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati tunaenda kutafuta miti, kwa sababu zilikuwa zinajengwa na miti, wakati ambao tunaenda kutafuta miti porini, kupata mti ambao uko straight ni ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na lazima ujenge. Sasa utafanyaje? Ni ukate zile ambazo zimejikunja mwenyewe uzinyoshe. Haleluya.
Amen.
Na zingine hata ukijaribu kunyosha namna gani hazinyosheki, lakini huitupi, kuna mahali itatoshea. Haleluya.
Amen.
Na zile ambazo unaweza kunyosha, unachukua panga unaikata mahali imejikunja, lakini uikati yote, unakata kidogo, alafu unaipeleka kwa mti ambao unataka, unaikunja, unaikunjua na inapiga kelele kumaanisha inasikia maumivu. Alafu unaweka kipande cha mti katika mahali pale ambapo umekata na inanyoka, lakini inanyoka kwa maumivu makali, lakini imenyoka hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Na nyumba inajengwa, unakandika na udongo, na mtu ambaye ataiona imeisha hatagundua kuna miti ambazo zimejikunja ziko kwa ukuta. Haleluya.
Amen.
Kila mti una kazi yake, hata zile ambazo zimejikunja kuna mahali zinatoshea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisungumzie miti, nazungumzia watu. Haleluya.
Amen.
Hata kama umejikunja, una mahali unatoshea, una uzuri wako. Haleluya.
Amen.
Hata Mungu mwenyewe anajua umejikunja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu maandiko yamesema ni nani aweze kukunjua kile ambacho Mungu alikunja. Haleluya.
Amen.
Na huku kujikunja kutegemea mtazamo wa watu au mtu. Crookedness kutegemea yule ambaye anakuangalia. Amen.
Amen.
Nikitarajia jambo fulani kwako, nikitarajia ufanye jambo kwa mtindo fulani, Na pengine wewe hufanyi, hutimizi makusudi au matarajio yangu, kwangu umejikunja. Haleluya.
Amen.
Lakini kwako mwenyewe huenda hujajikunja. Najua huelewi kile ambacho nazungumzia. Wacha tu nichukue mfano. Huyu mwanangu ni ana nyumba. Haleluya.
Amen.
Wakati ambako kijana wangu alikuwa anatafuta jiko, haleluya, alikuwa na matarajio fulani kwa yule mwanamke atakayemuoa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pengine alitarajia kwamba akioa mke huyo, kwa sisi ambazo tunaishi maasla, ambao tunaishi katika room moja, yani bafu haiko kwa nyumba, bafu iko kilomita 2, lazima utembee ndio ufike wapi? Bafuni. Alitarajia kwamba mke huyu anayemuoa ikifika wakati wa kwenda kuoga atakuwa anambebea maji kwa beseni anampelekea bafuni. Haleluya.
Amen.
Yale ndio yalikuwa matarajio yake, au ni uongo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini unaoa mke ambaye hakuwahi kuona mama yake akibebea baba yake maji akipeleka bafuni. Je, atakubebea? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hilo jambo hajawahi kuliona kwao. Sasa hajui kama waume huwa wanabebewa maji wakipeleka bafuni. Sasa amefika, wewe unatarajia akubebee maji akupelekee bafuni, naye hatendi kwa sababu hajawahi kuliona. Haleluya.
Amen.
Na ukimwambia nipelekee bafuni maji bafuni, anasema unataka kunitawala. Haleluya.
Amen.
Anasema hauna mikono, peleka mwenyewe, tuheshimiane. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si kwamba ana tatizo, hapana. Haya mambo alikuwa hajawahi kuyaona kwao. Sasa wewe unamletea vitu ambavyo havijui. Lazima nikileta kitu ambacho ukitambui na ukijui maishani mwako, lazima atapata resistance. Haleluya.
Amen.
Sasa yeye ataona mkewe amejikunja, lakini ukweli wa mambo mkewe hajajikunja. Haleluya.
Amen.
Hili ni jambo geni kwake, lazima afanyiwe tuition pole pole. Amen.
Amen.
Ndiposa tunaomba kwamba mje semina za wamama au semina za wanandoa, ndio mengine mnayajulia pale. Lakini wewe unaniambia hakuna haja kwenda semina za wanandoa, ndoa yangu huwa inalindwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwingine alituambia hakuna haja kwenda hizo semina kwa sababu ndoa yangu inalindwa na Mungu. Na sijui kuna ingine inalindwa na shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwake mkaa amejikunja, lakini ukweli wa mambo hajajikunja. Amen.
Amen.
Najua kwamba kuna hapa wale ambao hambebewi na wake zenu maji kupeleka bafuni. Vumilieni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hilo jambo hajawahi kuliona kwao. Kwa hivyo mfundishe polepole kwa upendo, atakupelekea. Haleluya.
Amen.
Simu nipigie tu makofi jamani. Hey, nikisema ukweli unanitia moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kila mtu ana kiwango fulani cha kujikunja na tunaishi nao. Haleluya.
Amen.
Wengine ni wake zetu, wengine ni waume zetu, wengine watoto wetu, hata wazazi wetu. Kuna wale wamejikunja, wana tabia zinakuvunja moyo, wana mambo yanakuvuta chini, kuna mambo yanakufanya unalala kifua kitupu, na kuna nini? Kuna baridi, lakini wewe unasikia joto. Yaani unawaka, umesinywa kusinywa. Haleluya.
Amen.
Kama hutajifunza kukaa naye hivyo hivyo na kujikunja kwake, huenda ukafa mapema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nakwambia tutakuzika hivi karibuni. Jifunze kukaa naye vile ambavyo amejikunja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni mume usilalamike. Walio nje mnanipata? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, nazungumza na walio mbali na walio karibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mkeo amejikunja, dawa ni kujifunza kukaa naye vivyo hivyo. Kama mumeo amejikunja, dawa ni kukaa naye, kujifunza kukaa naye vivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Kama watoto wamejikunja, kaa nao hivyo vivyo hivyo. Nazungumzia watoto wazima, si wadogo. Wadogo hao tunawakunjua na fimbo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akileta kuleta, unamnyosha na fimbo, asikomae akiwa amejikunja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama amefika miaka 17, 18 na huku mkunjua, itabidi uvumilie kukaa naye vivyo hivyo na kujikunja kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa niambie, mume uliyekutana naye akiwa amemea meno yote 32 na tabia fulani ambayo haikupendezi, unaweza kunyosha? Haleluya. Mwenyewe ndio aliyemchukua akiwa hivyo. Kwa hiyo mama yangu alikuwa ananiambia, ukuni ambao umejitafutia utakulisha moshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwenyewe umeenda ukautafuta porini kuni, lakini inakutoa machozi. Haleluya. Na unavumilia hivyo hivyo, angaa sima ive. Wewe naye huo ukuni uliojitafutia, wacha uvumilie hivyo hivyo mpaka sima ifanye nini? Ive. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ndoa si contract kwamba tukae miaka 2, mwaka mmoja, alafu contract inaisha. Tukae miaka 5 contract ishe, au 10, hadi kifo kitutenganishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama yako hii, mmoja amejikunja au nyote mmejikunja, vumilia. Bwana asifiwe sana. Muombe Bwana neema. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu utapata wapi aliyenyoka? Ikiwa msituni kwenye hakuna mti ulionyooka, unachukua huo huo uliojikunja ujenge hivi. Huyo ambao unatafuta mzuri. Haleluya.
Amen.
Hata uzuri wenyewe sijui ni unaupima vipi uzuri? Kwa sababu mambo haya yanayokusumbua ni malezi. Haleluya.
Amen.
Na wewe hukulelewa na mmeo mahali pamoja, alilelewa kwingine na watu wengine, wewe nao ukalelewa kwingine na watu wengine. Watu waliolelewa mahali kuwili tofauti watafanana? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamwezi kufanana. Kwa hivyo ni kusomana kwanza, ujui huyu anapenda hii, hapendi hii, anataka yafanywe hivi na ili yafanyiwe. Hii ni serikali ya muungano, lazima muje pamoja na msikizane. Ni nini? Coalition government. Siku hizi kuna vyama kuja pamoja na vinaunda chama kimoja, huwa inaitwaje wasomi? Kama Kenya Kwanza na Azimio huwa zinaitwaje? Coalition. Haleluya, ndio coalition hizi, muungano. Na hata hivyo pia huwa vinakosana, kwa sababu unapata kwamba wametaka kuungana, lakini unapata kwamba kile ambacho chama hiki kinapenda huenda kingine hakipendi, mpaka mwisho wanakosana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujifunze kukaa na mwenzako, kwa sababu kile ambacho Mungu alikunja ni nani aweze kukinyosha? Haleluya.
Amen.
Katika Biblia kumejaa watu waliokuwa wamejikunja, Lakini waliokuwa nao walijifunza kukaa nao vivyo hivyo. Hagar mjakazi wa Sara alikuwa amejikunja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sara alipomrecommend kwa mumewe, akampatia mumewe, naye mumewe akazaa naye. Alipopata kwamba amezalia Abrahamu mtoto, kiburi, haleluya, kikapanda, akaanza kumdharau Sara ambaye ni mkubwa wake, yani mistress, haleluya,
Amen. Amen.
bi mkubwa, akaanza kumdharau. Na Sara alipoona kwamba anadharauliwa, akaambia Abrahamu, huyu lazima atoke, huyu lazima aende na mwanawe, huyu amejikunja sana na siwezi kumvumilia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abrahamu hakupendelea amfukuze, lakini atafanyaje? Amen.
Amen.
Mama amesema ukitaka kuwe na amani cheza mziki wake. Haleluya.
Amen.
Ikabidi amfukuze Hagar na mtoto. Lakini Hagar akiwa jangwani akamlilia Mungu kwa sababu ni mateso. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliposhuka akanena naye akamwambia, nimeona machozi yako na hata hivyo nitakubariki na mtoto huyu atabarikiwa. Mungu anabariki aliyejikunja. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaoita amejikunja, Mungu anampenda hivyo hivyo kwa sababu anajua tabia zake. Naye Mungu anasema atakubariki, mtoto huyu naye atabarikiwa. Lakini rudi, haleluya, rudi unyenyekee kwa Sara, kwa sababu hata ukienda waenda wapi? Rudi unyenyekee kwa Sara, na ukinyenyekea hakuna shida. Haleluya.
Amen.
Hagar akarudi amenyoka, akanyenyekea kwa yule ambaye alikuwa anamdharau. Jawabu si kutoroka, ni kurudi unyenyekee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ndoa inaweza kuvunjika kama kuna unyenyekevu. Ujue ni mahali gani unakosea, ni mahali gani unafanya vile ambavyo sivyo, alafu uanze kufanya vile ndivyo. Hakuna mtu ambaye atakufukuza. Bwana asifiwe sana. Utapendwa, utavumiliwa kwa sababu umenyenyekea. Hagar anaambiwa rudi unyenyekee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na aliporudi Sara na Abrahamu walimvumilia hivyo, wakajua amenyenyekea, lakini kuna kujikunja fulani ndani, lakini afadhali tutamvumilia hivyo. Na walimvumilia wakaishi naye mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jawabu au dawa ya kuishi na aliyejikunja ni kumsoma, alafu mvumilie hivyo hivyo, angaa mumalize safari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata tunapoangalia watoto wa Yakobo, nao pia walikuwa wamejikunja. Kuna mwingine aliitwa Ruben, alikuwa amejikunja sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiwango cha kulala na mke baba yake, na tusikii kwamba Yakobo alimlaani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alimvumilia na akaishi naye hivyo kama mtoto wake, na anajua huyu ni jambazi, huyu amejikunja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini akaishi naye hivyo hivyo mpaka miaka mingi wakiwa Misri. Yakobo anakufa, ndiye analizungumzia lile jambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wameishi mpaka hata Ruben mwenyewe amekuwa mzee. Haleluya.
Wameishi pamoja kwa miaka hiyo yote, hata Ruben mwenyewe amekuwa ni mzee, lakini hakuna siku ambayo walitengana kwa sababu Ruben amejikunja. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dawa ya kuishi maisha marefu ni kumvumilia mtu bila lipo, kwa sababu usipofanya hivyo atakuua na pressure. Kuna watu sasa ni wagonjwa kwa sababu ya shida za ndoa, wana magonjwa ya pressure kwa sababu ya shida za ndoa, wana pressure kwa sababu ya kazi, wana pressure kwa sababu vile wanavyopelekeshwa na majirani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu amejikunja. Bwana,
Amen.
kila mtu amejikunja. Haleluya.
Amen.
Nasema kama hutajifunza kukaa na watu vile walivyo, huenda usiishi siku nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watakuua na pressure. Amen.
Amen.
Hata Peter na Yuda pia walikuwa wamejikunja katika huduma ya Yesu, lakini Yesu alijifunza kukaa hivyo nao. Yesu alijifunza kukaa hivyo nao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani unakaa na mtu na unajua huyu atakusaliti. Amen.
Amen.
Lakini umfukuzi, unamwacha pale pale, na unajua huyu ndiye atanipeleka msalabani. Amen.
Amen.
Ishi na watu vile walivyo ukitaka kuishi siku nyingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petero naye alikuwa na yake. Unafikiria Yesu inafika mahali anamwambia we shetani, pita nyuma yangu? Alikuwa anafaa anasema akiwa amefurahi. Anamtatiza kiasi. Lakini alikaa nao hivyo hivyo mpaka wakamaliza safari, mpaka mmoja akampeleka msalabani na mwingine akabaki anaendelesha kazi. Haleluya.
Amen.
Lazima tujifunze kukaa na watu vile walivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama inawezekana, tafadhali usikatishe safari ya maisha yako, usikatishe safari ya ndoa yako kwa sababu ya stress. Uliza Mungu neema. Haleluya.
Amen.
Uhando lilo jambo unalopitia ili muendelee hadi mwisho, kwa sababu Bwana alikuwa na kusudi alipowaunganisha. Bwana alikuwa na kusudi alipowapatia hao watoto. Haleluya.
Amen.
Mwangalie jirani yako kama yuko sawa, ameenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana alikuwa na kusudi alipokupatia hao wazazi, ingawa wanakutesa na mambo tabia, lakini Bwana alikuwa na kusudi, ndio waliokuzaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa na rafiki yangu mwingine, akawa anasema ndugu yake mwingine akawa anaambia baba yake, kwa sababu baba yake naye alikuwa amejikunja sana, akawa anamwambia baba, lazima ubadilike, hizi tabia zako lazima ubadilike. Ndugu yake mwingine akamwambia, wewe ndio unastahili kubadilika, kwa sababu baba alipokuzaa alikuwa hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Yaani amekuwa hivyo tangu akuzaa, atabadilika leo? Haleluya. Ni wewe ubadilike, ujue jinsi ya kukaa naye hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Katika Mhubiri sura 11 mstari wa 3 umesema kwamba mti ukianguka ukielekea kaskazini au kusini, mahali pale ambako umeanguka hapo ndipo utakapokuwa. Haleluya.
Amen.
Najua nyinyi nyote mmeshawahi kukata mti mkubwa.
Huanguka mahali umechagua, huanguka mahali matagaa zake zimelemea, mahali kuna uzito ndio huanguka, na mahali ambako umeangukia hapo hapo ndio huwa unabaki. Kama unataka kuchanja, uchanjie hapo hapo. Haleluya. Sasa shida inakuwa wakati unaanza kung'ang'ana na huo mti, umeanguka, umeangalia kaskazini, wewe unang'ang'ana nao urudishe uanguke kusini, ndio uanze kuuchanja na kuambia utavunjika mbavu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utavunjika mbavu, utakutesa kwa sababu unataka kugeuza na ni mzito. Haleluya. Kuna vitu huwezi kubadilisha. Kuna tabia huwezi kubadilisha kwa mtu mpaka mwenyewe aamue kubadilika. Haleluya.
Amen.
Kama ni wazazi wako na walikuwa na tabia hizo tangu utoto wao, huwezi kubadilisha, utaumia bure. Haleluya.
Amen.
Kama ni watoto wamekuwa watu wazima na wameamua kwenda njia yao, ni Mungu tu aweze kubadilisha. Kama ni mke ni mume na ameanguka akielekea kaskazini, kumgeuza angukie kusini, wafanya kazi ya bure, utajiumiza. Anasema mahali umeanguka hapo hapo uchanjie hapo hapo. Haleluya. Kama ni kukata ukatie hapo hapo. Lakini sisi huwa tunang'ang'ana tubadilishe, na hapo ndio huwa tunaumia zaidi, hapo ndio huwa tunapata stress, hapo ndio tunapata magonjwa. Tunang'ang'ana mtu mzima meno 32 ageuke. Haleluya.
Amen.
Utateseka na kwa muombe tu Bwana akupe neema, kwa sababu vingine haviwezekani. Haleluya.
Amen.
Na wakiwa wako ni wako, nikiwa mzazi wako. Je, unaweza kupata mzazi mbadala? Ah, ni mimi. Haleluya. Hata niwe mlevi na upendi ulevi, utanivumilia hivi hivi. Niwe mchawi na sitaki kubadilika, itabidi univumilie hivyo hivyo. Ni mzazi wako. Hata ukitafuta mwingine huwezi kupata, ni mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ishi nami vile nilivyo. Nazungumzia yule mzazi wako ambaye anakupatia stress yule, ishi naye vile alivyo. Nazungumzia yule mumeo mkeo ambaye anakupatia stress, ishi naye hivyo hivyo. Haleluya. Alilelewa mahali tofauti na wewe ukalelewa mahali tofauti. Kwa hivyo tabia zenu ni Mungu tu aweze kubadilisha. Haleluya.
Amen.
Na hakuna kuachana, mtabanana hapo hapo. Haleluya.
Amen.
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 Simtupigie tu makofi. Naam. Sinawatetea lakini haleluya.
Amen.
Hivyo hivyo aste aste mpaka tufike, mpaka tuzeeshane. Haleluya.
Amen.
Na mtaona mkizeeshana, hata watu wakizeeka wanakaa kama brother and sister. Vita ambao walikuwa nao wakiwa vijana vinaisha. Haleluya. Mkifika miaka kama hii yetu, vita sasa hakuna, ni kucheka tu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu tumeelewana, tumesomana. Amen. Najua huyu alijikunjia upande huo, upande huo, sasa nampenda hivyo hivyo. Bwana sifa sana.
Amen.
Na najua huyu dadi, huyu mzee amejikunja hivi, kwa hivyo amenizoea hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku tutafika mbinguni na uambiwe au hukumiwe kwamba ulijinyonga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uulize nilijinyonga vipi? Wakwambia ulijiua na stress. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ulijimaliza mwenyewe, na mtu ambaye amejinyonga hana sehemu mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo tafadhali usijinyonge na stress. Si unibebee tu mkono.
Usikubali kufa na stress. Haleluya.
Amen.
Zoea, songa mbele. Bwana na njia. Hata mti uliojikunja unajenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Bwana wabariki.
Amen.
Haleluya. Bwana wabariki. Najua kwamba umepokea jambo. Yule jirani yako kuanzia leo kaa naye hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa walio shuleni, yule mwalimu wako ambaye amejinyonga, kaa naye hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Yule mke, yule mume ambaye amejikunja, kaa vivyo hivyo. Mwambie Bwana akupe neema, muombee na mambo yatakuwa sawa. Haleluya.
Amen.
Hakuna shida milele. Bwana awabariki sana.
Amen.
Simama kwa miguu yako.